Tukihubiri hivi unakuta huyo aliye gizani amechukia tena. Nashangaa nuru imekuja, watu wamechukia nuru, wanapenda giza. Ndio ilivyo. Hata Yesu anakusema wewe, heri ungegeuka leo, ungebadilisha mitazamo uliyo nayo, ungeipenda nuru ya ulimwengu, naye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyejitoa msalabani ili mimi nawe tuokolewe, tukaiache giza, tukaache dhambi, tukawekwa huru Bwana. Unajua mtu akiacha dhambi unasikia moyoni karaha. Sio watu wanacheka. Yaani mtu anayetembea gizani karaha hamna. Hakuna amani kwa wabaya. Kwa wabaya ni misiba moyoni. Huwezi mchao ukawa na amani. Msinzi amani haipo. Kwanza kitabu kasema pime, mimi wasinipime. Si unajua ulimo. Anakimbia tu kama amebeba kamimba. Haelewi baba yake ni yupi, amechanganya wanaume kama ni mbwa. Hata sura ya damu haieleweki ya nani. Pale maisha siyofaa. Anaanza kusema hata mimi sijuaki, sijui ndio yule wa Dome, sijui siku ile ingia mimba, sijui ndio yule Mapiringa, sijui ndio tuliyokutana naye mnadani. Ndio maisha ulionayo yasiyofaa. Heri jioni leo ungekuja kwa Yesu. Tunakuwa na mume mmoja Bwana, tunamuita Mairamu, tunapenda na wawili tu, hatui zaidi nao, maana Mungu amesema utaacha baba na mama, mtakuwa wawili, mtakuwa mwili mmoja. Hajasema watano. Yuko Yesu leo kuokoaye, awezaye kugeuza ufahamu wa kipepo ukawa salama Bwana, ukaacha dhambi. Dhambi ni mauti tu, hata kama uipaki mafuta. Anasikia neno, kupokea neno hataki. Umejaa maneno ya waganga tu, unaoga madawa uharibu ndoa za watu. Ndoa maisha ulio nayo amejikoboa, nadhani ni nyanya ile kitoka ile sasa jioni ndio kukwapua ume za watu. Yesu nikomesha Bwana, anaokoa makahaba. Alikutana na kahaba moja, kwanza anavyoongea naye tu akajua hii ni kahaba Concord. Na lenyewe ile kahaba inasema leo naona muujiza umekuja kwenye kisima cha Yakobo. Yule kahaba anasema sasa leo naona leo sasa yamkini yeye nakutana na kitu kingine, kumbe kilikuwa kitu kingine kipi kwake. Sema naomba maji nini? Nikupe mimi maji. Unajua sisi Wayahudi na ninyi wa Samaria siwezi mimi kuma nipe maji nini? Kana sita sita kwa sababu ya ukahaba. Baadaye Yesu anasema unajua anayeongea naye ni nani? Mimi ninaye maji yaliyo hai. Ungelijua ukinywa haya maji utaona kiu. Yeye ni maji yaliyo hai. Ukimpokea ukamnywa, anakata kiu ya ukahaba, anakata kiu ya uzinzi, anakata kiu ya uchawi, anakata kiu ya bangi, kiu ya ulavi inaondoka kwa Yesu Kristo Mwokozi. Kwa usishangae ukiwa kahaba kama hivi, mimi kahaba kweli naweza nikaacha. Kuna makahaba waliookoka afu akahubiri Injili Samaria yote karudi kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Ujumbe, mpokee Yesu aondoe giza. Sio pokee dini ulionayo. Hata sasa ukihubiri unawaza dini yako. Unajua dini yetu ukoo wote tuko dini moja. Mbona unayo dini umeipokea bado mzinzi? Mbona bado mlevi? Mbona bado ishi wanaume kama nguo? Hiyo dini imekusaidia nini? Mbona bado unaishi na giza? Bado unawanga usiku, umevaa hirizi kiunoni. Jana ulikuwa kwenye dini, asubuhi ulikuwa kwa mganga. Hayo maisha ni Mungu anayotaka. Hiyo ni giza. Yuko Yesu leo jioni ya leo awezaye kukuokoa Bwana. Tukiwa ndani ya Yesu Kristo tunalindwa kushinda kwa dunia, tuko salama ndani yake, hatuendi kwa waganga, hatuchanji machale, tunaye mganga wa waganga Yesu Kristo anazareti aliye hai. Tapu manyota Kigera ni mwako uko salama. Tunalala kama watoto, sio kama unavyokaliwa na wachawi. Wachawi wanaweka watu kama sofa usiku, namchezea anavyotaka. Akilima viazi, analima, anachimba viazi, wabebaji ni wewe. Usiku utasomba mno ya mchele, unatwisha gunia zima. Ndio maisha ulionayo na unateswa hivyo. Yuko Yesu leo akiingia moyoni mwako hautatumikishwa Bwana. Mama utakuwa salama. Usalama wa maisha yako kijana ni ndani ya Yesu Kristo. Usalama wa ndoa yako mpaka Yesu aingie moyoni aondoe giza, uwekwe huru Bwana. Haleluya, haleluya. Makuta anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu akinifuata hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa